Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, uchunguzi wa kwanza. Kabla ya kuanza mchakato wa kuweka diski, ni muhimu kufanya uchunguzi wa hali ya diski na mashine yako. Angalia kama kuna uharibifu wowote, kama vile mikwaruzo au alama za kutu. Pia hakikisha kwamba maeneo yote ya kuunganisha yako safi na yasiyo na vikwazo. Hii itasaidia kuhakikisha kuwa diski inafanya kazi kwa ufanisi. Hatua ya mbili, kutafuta huduma ya kuchukua nyumbani. Baada ya kufanya uchunguzi wa awali, unaweza kuangalia huduma za kuchukua nyumbani zinazopatikana katika eneo lako. Wengi wa watoa huduma wanaweza kuja nyumbani kwako kuchukua diski na kufanya ukarabati. Hakikisha kuangalia sifa za watoa huduma hawa na kuweka mawasiliano nao kabla ya kuamua. Pia, unaweza kufahamu bei zao ili kujua kiasi cha fedha unachohitaji kutenga. Hatua ya tatu, bei kabla ya kukarabati. Baada ya kupata huduma ya kuchukua nyumbani, ni vizuri kupata makadirio ya bei kabla ya kuanza ukarabati. Hii itakusaidia kufahamu gharama zinazohusiana na huduma hiyo. Watoa huduma wengi watakupa makadirio ya bei kulingana na aina na kiwango cha uharibifu wa diski. Ni muhimu kuwa na maelewano mazuri ili kuepuka gharama zisizotarajiwa baadaye. Hatua ya nne, kuweka diski. Sasa ni wakati wa kuanza mchakato wa kuweka diski. Kwanza, weka diski kwenye nafasi yake kwenye mashine. Hakikisha inakaa vizuri na kwamba inaunganishwa kwa usahihi. Baada ya hapo, unaweza kufunga screws au bolts kama inavyohitajika. Usisahau kuangalia mwongozo wa mtengenezaji wa mashine yako ili uwe na uhakika kuwa unafuata hatua sahihi. Hatua ya tano, kuangalia ufanisi wa diski. Baada ya kuweka diski, ni muhimu kujaribu ufanisi wake. Washa mashine na angalia kama diski inafanya kazi kama inavyotakiwa. Hakikisha hakuna kelele zisizotarajiwa na kwamba mashine inafanya kazi kwa usahihi. Ikiwa kuna tatizo lolote, unaweza kufikia mtoa huduma wako kwa msaada zaidi. Hatua ya sita, matengenezo ya baadaye. Baada ya kuweka diski, ni muhimu kufahamu jinsi ya kuitunza. Hakikisha unafuata miongozo ya mtengenezaji kuhusu matengenezo na usafi wa diski. Hii itasaidia kuongeza muda wa huduma wa diski na kuhakikisha inafanya kazi vizuri kwa muda mrefu. Kumbuka, kuweka diski ya Balloon G Colocado kunaweza kuwa mchakato rahisi ikiwa tu utafuata hatua hizi kwa makini. Usisite kutafuta msaada wa kitaalamu ikiwa unahitaji, na uhakikishe unapata huduma bora kwa mahitaji yako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.